Gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo amesema upo mpango wa kuandaa hafla ya mchango ya kuwezesha makundi tofauti yasiyopungua 70 katika wadi ya Wabera. Alisema haya alipofanya kikao na wawakilishi kutoka jamii ya Wameru, ambapo alitoa ahadi kadha kwao, huku akiwataka kuzidi kuunga mkono serikali yake.
Kwa hivyo msubiri kidogo klasa. Na najua ile kazi mlifanya si kazi ya mchezo, ni kazi nzuri sana. Enforcement tutawapatia rangers, tutawapatia 10 10. Enforcement 10, rangers 10. Na nimesikia Lydia akiongea hapa mambo ya maana sana. Lazima tubalance hii kazi katikati ya all what the subtribes. Tigania, Imenti, Waigembe na nini? Na Tharaka. Umenishika? Ndio kila mtu afeel part and parcel ya nini? Ya serikali. Tunaelewana? Wale watu wameapply ECD wote tutawapatia, kuna mtu tutawacha. Wale wameapply ECD hata kama ni watu 30 tutawapatia wote. Tumeelewana? Mnasikia ama hamsikii? Tumeelewana, si ndio? Nafasi ya County Public Service Board ikikuwa nini? Ikikuwa advertised tunapatia Tigania West, sio tulikubaliana. Sio tulikubaliana. Hatutaki kurudia hiyo, si ndio? Sababu watu wengi wameongea tu the same what? Same things, bado nitaenda kwa hiyo kitu kingine. Mambo ya identification hiyo ilikuwa inaongelewa inaleta nini? Si unajua hapo utaandika nini ndio mtapeana. Regardless ID inasoma Meru ama inasoma Turkana ama inasoma Nairobi ama inasoma Mombasa, as long as nini ndio mmewaleta watapatiwa nini? Kazi. Kwa hivyo hiyo issue ya identification haina nini? Haina issue kabisa. Mambo ya Red Cross tumeongelea, si ndio? Baki kurudi hapo. Teachers Sacco mwaka ya kwanza tuliwapatia milioni 5, si ndio? Si ndio? Alafu umesikia Grace akisema hiyo hata sijui imepotelea wapi. Umesikia amesema hiyo ni kama a drop out. So hiyo wacha nisikupatie tentative date leo, but tutakaa chini na hawa tupange baada nime upload mambo zingine. Mambo ya empowerment. Hii Leni amerudia mara nyingi sana. Empowerment ya kwanza ambayo tulifanya ndani ya Isiolo Central, Kinoti ya baba, kiama na nyara wapi? Simama ya Kinoti. Wale watu walifaidika na empowerment ya kwanza 90 70% ni Wameru ama ni kabila nyingine? Ni kweli ama ni uongo? Wewe sikiza. Sikizeni, wacha nikwambie. Wacha sio Nyara. Mimi nauliza, Nyara ni Wameru ama si Wameru? Ni Wameru ama si Wameru? Ni Waturkana? Ni Wasakuye? Ni Wameru? Kama wewe hujapata haimaanishi Wameru hawajapata nini? Umeelewana? Na hakuna wewe sikizeni. Na hakuna vile mtafanya empowerment ati Wameru wote wafanye nini? Haiwezekani. Umenishika? Saloon ile tumekuja nayo 80% imechukua nani? Na Wameru, si ndio? Ati lini? Wewe Charo, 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 sikiza. Charo, Charo. Charo moja, Charo. Charo. Charo, kwa unaweza kuwa hujapata, lakini nitakuletea list ya kuonesha wote nini? Wote ni Wameru. Lakini bado tuko na program nyingine. Wale hawajapata nini? Hawajapata tutaweka hiyo next program. Tumeelewana? Na tuna target 50 what? 50 group. Out of that 50 group, 60, 70% wote. Eh? Yeah. Ah, good. Unasikia sasa hivi tuna target 70 groups. Out of 70, Judy ni ngapi? Kwa hiyo ni 80%. Si ni kweli?
Mimi najua tukifika next year pia mtasema Wameru watapatiwa. Mimi najua hiyo. Kwa sababu sasa nimekaa nikaona. Mtasema tu hivyo. Na sasa hiyo umesikia out of 70 groups ambayo tuna target in the next 2 weeks, 50 ni nini? Lakini next year utasikia Leni akirudia the same same statement. I'm 100% sure. Hata sina shaka.
Sio Wameru peke yake.
Eh?
Wanaomba penye ile ya Waturkana ilifanywa Turkana empowerment.
Ndio ile shida iko Ngaremara ni Waturkana peke yake. Umeshika? Kwa mfano tulipoenda Burat mixture. Sapi walikuwa kwa Somali walikuwa na Waturkana wako. Because ya nini ya ward. Hata Wameru walikuwa kwa Burat. Lakini Ngaremara ni Waturkana peke yake. Hata ukienda Ngaremara utafanya gani? Kitu kweli? Ukirudi Wabera hata kama majority utaweka Wameru, lazima wale wengine pia uvae. Sasa hiyo group nyingine 20 imegawanywa kwa hiyo makabila zingine zote. That means Wameru wamechukua 80%, 20% imegawanywa nini? Which is okay. Lakini ukisema kila kitu tu iko yako, itakuwa shida mingi sana. So next year tukikutana tukikuwa na mkutano kama hii, same statement itarudiwa. Mimi sina shaka. Hiyo sina, kwa sababu hiyo ndio trend nimeona sasa iko hapa. Same statement itarudiwa. Tukue kazi yetu ni kupiga siasa 24/7. Ukiamka asubuhi siasa, ukilala siasa. Mimi mwaka mmoja nimepotea kwa sababu ya siasa. Mtu ambaye mimi niliamini kama ndugu nikaweka spika, akaamua kushikana na hawa, wakanichorea. Eh? Umeshika? Na hakuna makosa nimefanya. Unajua ukichorea kwa kufanya makosa ni sawa. Pia ile kazi nimefanya Wabera miaka 2 haijafanywa hiyo miaka 10. Miaka ngapi? Lakini napigwa chakula kazi nimefanya imefanyika. Wale wananipiga kwa sababu wanajua kwa sababu ya kunipiga. Labda mimi si clan yao. Na wanataka kuchukua nini? Power na barabara nini ya nyuma. Mimi sikuwa naelewa Kiambi ananipigia nini. Kwa sababu najaribu kufikiria na shika huyu ndio wale najua wananipigia nini na shika. Huyu najua ananipigia nini? Sio barabara. Huyu jamaa hakuwa sawa. Hakuwa sawa. Hakuwa sawa, eh. Umejika? Na wenye anakaa nyuma yao anawapigia makofi ni watu wanasema Mwangaza ni yeye. Na hapo nyuma yao wanapiga nini? Makofi. Mimi nauliza kweli, Kiambi ni kichwa imeruka ama iko shida gani? Kwa sababu wale watu wanafanya press conference na Kiambi hapo nyuma yao ni watu wale wao wanasema shamba ya Mwangaza ni nini? Ni watu wale waliniambia wewe Kayole umegusa Mwangaza, umegusa stima. Sasa mimi nauliza huyu mtu mimi napigwa kwa sababu nimesaidia watu yake. Yeye ananipiga kwa sababu ya nini? Sasa wewe anaongea mambo ya barabara. Hiyo shamba ikienda unajengea barabara nani? Watu 2000 wakifukuzwa. Hiyo barabara unajengea nani? Si ni kweli? Kwanza mtu akuwe comfortable, ajue hapo ni kwake. Ndio hata akiitisha barabara anajua hii barabara atatumia. Si ni kweli? Kama unaondoka kwa hiyo plot, hiyo barabara ni ya kazi gani? Nikiweka maji nawekea nani? Kwa sababu muondolewa. Hiyo ndio first road. Na siwezi tengeneza barabara yote ya Wabera ambayo itatengenezwa miaka 10. Ni kweli ama ni uongo? Barabara miaka 10 haijamalizwa. Mimi nitamaliza na miaka 2. Nataka mniambie tukue tu logically something which was not completed for 10 years. Do you expect me to complete it in 2 years? Ina make sense. Ina make sense hata ukipiga mahesabu. Barabara ambayo miaka 10 haijafanyika, haijamalizika, unatarajia kuwa amaliza na miaka 2 na njia gani? Na sio barabara ya Wabera pekee ya Lingoja. Barabara ya Budapest ya Lingoja, barabara ya Budapest ya Lingoja, barabara ya Kira ya Lingoja, barabara ya Si ni kweli? So mimi ningeomba tukue watu realistic. Mimi nilisema nilipokuwa naomba kura, nilisema mnijudge na ile kazi nitafanya. Si ni kweli? Ikifika 2027 kama mimi sijafanya kazi, hata mimi nilisema sitakuja kuomba nini kura. Na hiyo ndio mimi nakuwa msimamo wangu kutoka kitabu. Nataka mkuwe na macho ya kuona maendeleo na macho ya kuona vitu ambavyo sio sawa. Usikuwe tu na macho ya kuona vitu mbaya peke yake. Ukuwe na macho ya kuona vitu mzuri na Macho ya kuona nini? Kitu mbaya. Useme hapa kama na umefanya mzuri, hapa hujafanya nini? Hapa umefanya hivi, tunataka urekebishe hapa ikuwe nini? Si ni kweli? Alafu kazi inakuwa nini? Inakuwa rahisi. Kwa hivyo mimi nitafanya kazi ya barabara hasa ya Mwangaza, sio ya Mwangaza, ya Wabera kwa jumla na ya Budapest na ya Bula for the next 2 years. Tuhakikishe hata hatuwezi kila mahali lami. Zile zingine tutahakikisha ziko na mara na zimewekwa hardcore, zimefinywa, zinakuwa motorable kama tu lami. Lakini tutajaribu kuweka pande lami moja, pande lami nyingine, pande nyingine lami moja, na pia tusukume national government tuhakikishe kazi inafanya nini. Mimi nataka kuhakikishia tutahakikisha title zile zimebakia za hizo area yote ambaye haina kesi, kama sasa hii kesi ya Mwangaza tumeshinda. Hao watu tutaanza kufanya plan hiyo area. Na tuhakikishe watu wanaanza kupata title ya nini ya hiyo area.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.